Kama wewe unaweza kuelewa Kiingereza na kukiandika, andika hili neno. If you will have another better day, if you will have another better day tomorrow, remember to thank God today. Narudia tena, if you will have another better day tomorrow, remember to thank God today. Andika sasa kwa Kiswahili. Kama utakuwa na siku nyingine iliyo bora kesho, mshukuru Mungu leo. Kama utakuwa na siku nyingine iliyo bora kesho, mshukuru Mungu leo. Nafundisha kwa nini shukrani. Sema hivi watu wa Mungu ya kwamba shukrani ni ufunguo wa maisha mazuri. Unataka kuishi maisha mazuri hapa duniani kama mwana wa Mungu, jifunze hili shukrani. Kumbuka Mungu ni baba yetu. Maandiko yanamuita vizuri baba yetu aliye mbinguni. Na kama ni baba, jina baba maana yake ni chanzo, kwamba kila kitu ambacho unacho, uliwahi kuwa nacho na utakuwa nacho, yeye ndiye chanzo. Biashara yako sio chanzo cha mapato yako. Biashara yako ni mkondo tu, ni mfereji unaopitisha. Mume wako sio chanzo cha mapato yako, yeye ni mkondo ama mfereji. Kazi unayoifanya wewe isikutie kiburi, ni mkondo tu wa baraka za Bwana, wa upaji wa Mungu katika maisha yako. Ni vizuri utambue ya kwamba Mungu ndiye Baba, ndiyo chanzo cha vyote tulivyokuwa navyo, tulivyo navyo na tutakavyokuwa navyo. Nikwambie hata wewe ambaye una uhitaji leo ya kwamba siri hii ya shukrani kwa muda mfupi sana tokea leo itakuleta mahali pa utele ambao haujawahi kuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ukitambua chanzo hautaweza kufilisika. Ukitambua chanzo hautaweza kuishiwa. Ukiheshimu chanzo hautawahi kuaibika. Na Mungu ndiye chanzo chetu. Kwa maneno mengine, kama vile sala ile inayosema Baba yetu aliye mbinguni, leo tunaweza kusema chanzo chetu cha mbinguni. Yeye ndiye chanzo. Ukijifunza kushukuru, utafurahia haya maisha. Nionyeshe leo mtu aliyekuwa na maisha mazuri jana na leo maisha yameharibika, nitakuonyesha mtu asiye na shukrani. Nionyeshe leo mtu aliyekuwa juu katika maisha na leo yuko chini, nitakuonyesha mtu asiye na shukrani. Nionyeshe mtu jana aliyekuwa tajiri na leo amekuwa maskini, nataka nikuambie, nitakuonyesha mtu asiye na shukrani. Kinachofanya maisha ya watu yanakuwa magumu hapa duniani ni hiki kitu kinaitwa kukosa shukrani. Leo nitakuonyesha nguzo 7 ya kwa nini umshukuru Bwana. Naomba Mungu akusaidie leo kwa siri hii, maisha yako yabadilike kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Katika Zaburi 78 kuanzia ule mstari wa 40, Mungu anaomboleza kwa ajili ya wana wa Israeli. Anasema walimwasi jangwani mara ngapi? Na Huzunisha nyikani. Mstari unaofuata anasema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Walimpaje mpaka? Mstari unaofuata anasema hawakukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Kila mara unaposahau kila ambacho Mungu amekufanyia, kila ambacho Mungu amekutendea, unamkasirisha Mungu. Kila mara unaposahau mahali ambapo Mungu amekutoa, kila alichokutendea Bwana, nisikilize mtu wa Mungu, unamkasirisha Mungu. Hawakukumbuka. Na kwa nini? Mstari unaofuata, mstari wa 41, mstari wa 41, mstari wa 41 anasema wakarudi nyuma. Kwa nini leo mtu yuko mbele, kesho amerudi nyuma? Alisahau kila ambacho Mungu alimtendea. Leo ninakuonyesha siri hii, na kuanzia leo ninaona maisha yako yakitoka utukufu kwenda utukufu, yanatoka heshima kwenda heshima katika jina la Yesu Kristo. Mungu hajawahi kumuinua mtu wa manunguniko. Mungu hajawahi kumbariki mtu asiye na shukrani. Mtu asiye na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja nilikusudia kumsaidia kwa kitu fulani. Nikamwambia mwanangu, nitakusaidia kwenye hiki kitu, uende ufanye na ufanikiwe. Kwa kozi fulani anaichukua. Mwambie nitakulipia na uende ufanikiwe kwenye hiyo kozi. Now wakati ulipofika nikajiandaa fedha, please nenda. Mimi najua ana hela, sio kwamba hana hela. Akahitaji, sasa nitaendaje nauli ya kwenda kule? Na mimi najua ana hela. Nauli ya kwenda je? Kabla sijamwambia hiyo kozi, nilikuwa nimejiambia moyoni nitampa hela ya ada na nitampa nauli ya kila siku. Sasa alipokosea ni huku. Baada ya kupewa ada akaja kwangu akaniambia, sasa baba, nauli vipi? Saa hiyo hiyo nikakanzo. Kasema hapati nauli, nenda kwa gharama zako. Kwanza alionyesha element ya kutokushukuru. Hakukumbuka yote niliyomfanyia. Hakukumbuka ada niliyompa. Hakukumbuka wema niliyomtendea. Akasahau. Nisikilize wana wa Mungu. Ukiona umechelewa katika maisha, hakuna mchawi mwingine mbaya kama manunguniko. In fact, wachawi wanachotafuta kuingilia kwenye maisha yako, wanaingilianga kwenye mlango unaitwa nini? Manunguniko. Kuna watu Mungu amewainua kukusaidia kwenye maisha. Na ninaamini kabisa kuna watu hapa, watu wamewafungia milango ya msaada kwa sababu ya hiki kitu ninachosema, kukosa shukrani. Hata mume wako anaweza kuwa kizuizi cha wewe kubarikiwa kwa sababu ya moyo wako wa kukosa shukrani. Sembuse Mungu Baba yetu wa mbinguni. Hebu nikuonyeshe mtu wa Mungu, hakuna mtu mhitaji hapa. Hakuna mtu maskini hapa. Nyinyi wote ni matajiri watarajiwa. Na baada ya ibada hii unaingia kwenye mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Kuna kijana mmoja aliwahi kuwa naye miaka mingi. Alikuwa anafanya kazi na sisi. Alikuwa na manunguniko ya kupita maelezo. Alikuwa ananungunika usiku na mchana. Kuna watu hata wakifika mbinguni watalalamika, kwa nini ni kuzuri sana? Yaani kuna watu ambao Fanya unachofanya. Mama Ima atalalamika, atatafuta mapungufu. Yule ndiko mfanyia anachofanya, yeye ni malalamiko. Mpe malalamiko. Ngoja leo hayupo, alikwisha kufa. Alikwisha kufa. Nisikilize wana wa Mungu. Mtu mlalamikaji katika dunia hii haendangi mbali. Usiwe mlalamikaji. Kwanza uwe makini sana na mtu aliyekusaidia. Awe na mtu anayeweza kukusaidia. Kwa very careful na huyo. Sasa leo nataka ni wa direct kwa Baba wa mbinguni. Naanzia hapa duniani mahali ambapo tunaharibikia, kwa sababu Mungu anapoachilia upaji wake anatumia watu hapa duniani. Kuna namna kila inapoitwa leo, watu ambao Mungu amewatuma kwenye maisha yako wakusaidie, watakusaidia kwa lazima, by fire, by force. Posture yako ya shukrani. Nilipokuwa nikitafakari, nikagundua ya kwamba kama unataka Mungu afanye zaidi katika maisha yako, jifunze kushukuru hata kwa madogo aliyokufanyia. Jifunze. Siku moja nilifanya na mtu kazi, nafikiria sikumbuki miaka gani, lakini kila nilipokuwa anapata mshahara wake anakuja kusema, baba asante, leo amefanikiwa, leo yuko juu. Alijua kushukuru, alijua kusema asante. Mungu akamwonyesha kwamba huyu unayemshukuru sio chanzo, mimi ndio chanzo. Mungu anakuconnect na supply ya juu. Kuna watu hawajui kushukuru na umefunga milango ya msaada. Hata Mungu akitaka kuwasaidia hana pa kupitia. Nianzie hapa duniani and then uone vile Mungu anaweza kubariki. Kwa naongea na ndugu yetu mmoja juzi, kamwambia Mungu alinifundisha kitu kwa kusoma kitabu cha mzee wangu mmoja. Alisema hivi, nikiamka asubuhi na nikaona watu sasa unanisikia Mama Dorcas, ukilala nitakuita sisi. Haleluya. Okay. Amka asubuhi alafu uone wanadamu, hauwezi kuwa maskini. Bora uone mwanadamu yeyote, sio ndugu, sio nani, mama Angel. Ukimuona mtu yeyote unajua hutawahi kuwa maskini. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kubadilisha maisha yako. Kuna namna unakaa, kuna namna unaposta. Shukrani. Kwa nini tumshukuru Mungu? Cha kwanza, lazima kwanza kanisa tuwe na ufahamu huu ya kwamba tumeelekea siku za mwisho. Na katika Timotheo wa pili 3:2 ameongea kwa habari ya siku za mwisho. Timotheo wa pili 3:2 anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda. Labda tuanzie mstari wa kwanza ili uelewe ninapokupa hizi point. Lakini fahamu neno hili, nataka kila mmoja wetu afahamu ya kuwa siku za mwisho kutakuja nyakati za hatari. Kitakachofanya hizi nyakati ziwe hatari ni hiki, mstari unaofuata. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Hii ndio hatari ya siku za mwisho. Kitakachokuweka hatarini katika hizi siku za mwisho, kuweka afya yako hatarini, kuweka ndoa yako hatarini, kuweka hatima yako hatarini, moja ya vitu hivi Ni kukosa shukrani. Nisikilize mtu wa Mungu, kukosa shukrani kunahatarisha kesho yako. Kama leo uko juu, kama leo una kitu, lakini ukakosa shukrani, kesho yako iko hatarini. Hii ndio itafanya siku za mwisho ziwe hatari. Watu wenye kiburi, watu wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Na emphasize yangu leo ni watu wasio na shukrani. Kwenye haya maisha tunayoishi kama wana wa Mungu, nimeona kwenye maandiko mambo 7 ambayo lazima ujifunze kumshukuru Mungu kila mara kwa haya mambo 7 kama utaishi maisha mazuri kesho. Lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa haya mambo 7. Na haya mambo 7 yawe kwa nini kila mwezi urudi kanisani kumwambia Bwana asante. Kila mwisho wa mwaka urudi mwakani kanisani kusema Baba asante. Mambo 7 ambayo nataka nikuonyeshe leo, na ukiyatumia kwenye maisha yako na badilika kuanzia leo. Zaburi 103 kuanzia mstari wa kwanza. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Tunasoma mpaka mstari wa 17. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau. Mwambie jirani yako usisahau. Sema usisahau. Mwambie kwa sauti usisahau. Mwambie tena usisahau. Rudia mara mbili usisahau. Rudia tena. Christina hajasema hapa. Mnafikiria siwaone? Nikiongea hivi na usipokuwa makini na kuangalia tu. Kama sijui jina lako na kuangalia tu hivi, lakini najua una. Mwambie jirani yako usisahau. Wala usisahau, usifikirie nyumbani, wewe fikiria hapa. Ndio unatoka matatizo yako hayo sio makubwa kuliko hicho suluhisho ninayokupa leo. Mwambie jirani yako usisahau. Wala usisahau fadhili zake zote. Sasa leo nataka nikuonyeshe fadhili za Bwana. Yale mambo ambayo huwezi kujifanyia wewe. Haya mambo ambayo Mungu anakufanyia wewe, na haya mambo usipofanyiwa wewe hauna maisha hapa duniani. Na usipomshukuru Mungu kwa haya ambayo nakwenda kuorodhesha sawasawa neno la Bwana, wewe kesho yako iko hatarini. Lazima ujifunze kushukuru Mungu. Leo tumerudi kumshukuru Mungu kwa mwezi wa 11. Nitakapomaliza haya mahubiri utajua ulikuja kushukuru ama ulikuja tu kusindikiza watu. Wala usisahau fadhili zake zote. Na hizi fadhili ni 7. Anaanza kuorodhesha, nitasoma haraka haraka mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5, aushibisha wema uzee wako, ujana wako urejeshe kama tai. Mstari wa 6, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. 10 anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. 11 anasema maana mbingu zilipoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka mbali dhambi zetu mbali nasi. Mpigie makofi huyu Yesu. Haleluya. Mstari wa 14 anasema hivi, anasema kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka kuwa sisi tu mavumbi. Anajua weakness yako, anajua udhaifu wako. Anasema mwanadamu siku zake ni kama majani, anasema au wala kondeni, ndivyo astawivyo. Mstari unaofuata, maana upepo pita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapajulikana tena. 17 mwisho anasema bali fadhili za Bwana zina wao, Sikilize kwa makini. Bali fadhili za Bwana zinawamchao. Hizi fadhili zinawamchao. Mtu anayemcha Mungu ni nani? Mtu anayemwogopa Mungu, Mungu anayemheshimu Mungu. Haleluya. Fadhili za Bwana zinawamchao tangu sasa na hata milele. Sio kwa mwezi mmoja. Mungu akikuinua na kuinua permanent. Kama kuna mtu anasubiri kesho ufeli, atasubiri kweli. Kama kuna mtu anasubiri uaibike kesho, kweli atasubiri. Maana fadhili za Bwana ni za milele hata milele. Ni za milele. Waliosubiri watarudi nyumbani wamekubeba kwa jeneza. Hey, hawatawahi kuishi kukuona wewe. Nasema hawatawahi kuishi kukuona wewe. Utarudi kuwazika katika jina la Yesu Kristo. Waliokuona juu akasema tuone anachojifanya, kesho atarudi chini kama wengine. Nina prophesy leo kwa siri ambayo Mungu anakufunulia leo. Mungu anakuinua kuanzia leo na hautawahi shuka tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakubariki leo na hakuna atakaye kunyang'anya hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Wanakuona kwenye ndoa unafurahia, wanasema tuone kama ataendelea. Nina habari njema kwa ajili yako na nina habari mbaya kwa ajili yao. Hii ndoa itadumu milele hata milele. Fadhili za Bwana ni za milele hata milele, na kuanzia leo ninamuona Bwana akikufadhili katika jina la Yesu. Mambo saba, fadhili saba za Mungu ambazo lazima uwe makini kuzitambua na kumshukuru Mungu kwazo. Cha kwanza ni kusamehewa dhambi zako. Tumeanza katika ule mstari, akusamehe maovu yako yote. Wana wa Mungu, kwa nini turudi leo kumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ametusamehe dhambi. Nisikilize wana wa Mungu. Unajua ili neno sio rahisi ninavyoongea. Akusamehe maovu yako yote. Nilisoma katika Ezekieli 18 mstari wa 4. Ezekieli 18 mstari wa 4, maandiko anasema hivi. Ezekieli anasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. That means kila siku ambayo dhambi yako inahesabiwa na Mungu, hawezi kuishi kupita siku hiyo. Nyuma ya kifo cha wengi ni wakati rehema za Mungu zinakoma. Hauwezi kupita hiyo siku. Haijalishi wewe ni nani. Maisha yako ni kiasi cha rehema za Bwana. Rehema za Mungu zinapokomea, hapo ndipo maisha yako yanakomea. Kila nafsi itendayo dhambi itakufa. Na wewe jiulize, umefanya mangapi mwezi wa 11? Hata sio kwa vitendo, kwa mawazo tu, ambayo Mungu amekufunika, amekusamehe dhambi. Kama angehesabu. Nikapenda ule wimbo wanakuwa ilikuwa na wimbo siku zingine, kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejaa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama ungehesabu, kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Nataka ujue hata yule mtenda dhambi ambaye hajaokoka, ukimwona anatembea hivi barabarani na yuko hai, anaishi kwa sababu ya rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinamsustain, zinamsubiria mpaka siku ambayo akili itamfungukia atubu. Siku ambayo rehema za Mungu zinakoma, makosa yako yanasimama mbele yako, mbele za Mungu, hapo ndipo mwisho wako. Mwanazaburi akatambua ya kwamba kama ninaishi leo pamoja na kukaa kwenye mwili huu wenye udongo uliojaa madhaifu, kama nimeishi leo na nimeona kesho, ni kwa sababu nimesamehewa dhambi. Wana wa Mungu nisikilize, jifunze hili ya kwamba unapoona mwezi mpya, unapoiona siku mpya, ni kwa sababu Mungu amekusamehe maovu. Habari njema ni kwamba hata wokovu wako leo ni matokeo ya kusamehewa dhambi. Maana wokovu huu ambao umetupa kwa wana wa Mungu, na leo tunaweza kutubu tunapokosea na tukatubu tunapokosea, ni kwa sababu gharama imekwisha lipwa. Tunaambiwa katika Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Wana wa Mungu nisikilize, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kusamehewa dhambi. Maana bila msamaha wa dhambi tusingeishi leo. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, Yesu, na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kama Yesu asingefufuliwa leo tusingehesabiwa haki na wokovu usingewezekana. Leo tunasema tumeokoka kwa sababu kusamehewa dhambi kunawezekana. Mungu anaweza kusamehe dhambi. Haijalishi dhambi ulionayo, bora ukajishuka, ukavunjika mbele za Bwana, ukatubu mbele za Bwana, akusamehe maovu yako yote. Kwa nini umshukuru Bwana? Amekusamehe maovu yako yote. Jaribu kuhesabu Januari mpaka mwezi wa 14, alafu najua madudu yote ya sirini unayoyajua, lakini Mungu amepuuza yote na amekuleta leo Desemba, ungali unadunda na unafurahi na ungali unamtumaini. Una kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Nguzo ya kwanza. Namba 2, kwa nini umshukuru Mungu? Ni kwa sababu maandiko anasema akuponya magonjwa yako yote. Wana wa Mungu, hili ni la muhimu sana kujua kwamba kila inapoitwa leo lazima umshukuru Mungu kwa uponyaji. Whether unaumwa haumwi, mshukuru Mungu kwa uponyaji. 91 Zaburi mstari wa 3 wa kwanza, mstari wa kwanza, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna uvuli ambao Mungu ameweka kutulinda. Mstari wa 3 anasema hivi, anasema mstari wa 3 katika hiyo Zaburi, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuye. Lile neno tauni maana yake ni magonjwa. Mstari wa 4 anasema hivi, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kuna ngao inayokulinda kinyume na magonjwa. Wana wa Mungu, hii hewa ambayo wewe umepumua, kuna mwingine alipumua, mwingine amepata kansa. Wewe hauna kansa. Kile kile chakula ambacho mwingine amenunua akala, wewe unanunua unakula kila siku hizi machips na nini. Wengine wana kansa, wewe hauna. Akuponyaye magonjwa yako yote. Nisikie mtu wa Mungu, maji yale yale ambayo mwingine alikunywa akaathirika, wewe ulikunywa lakini haukuathirika. Kwa nini? Alikuwa ngao na kigao. Alikulinda, alikukingia yale maambukizi, akuponya magonjwa yako yote. Kila unapoamka wewe ni mzima. Kumbuka kumshukuru Mungu kwa uzima. Nataka ujue mtu wa Mungu, ni lazima mshukuru Mungu kwa sababu moyo tu wa mtu kusustain ni mamilioni ya hela, mamia ya mamilioni ya hela. Mtu kupumua tu kwenye mashine ni mamilioni ya hela. Mtu tu kwenda kwenye dialysis ili kwenda kujisaidia kwa njia ambayo sisi tunafanya pasipata kufikiria, kuna mahela ambayo kila wiki lazima mtu aende alipe hizo hela. Kwa nini wewe leo ambaye hauhitaji support ya chochote ukose kumwambia Bwana asante? Tumshukuru Bwana maana atuponya magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote. Kuna watu wengine mliumwa mwaka huu hata mkujua mnaumwa. Kama mngeenda hospitalini wangewapima wangekushtua, lakini ukaponea tu humo ndani ndani, then leo wewe ni mzima. Hakuponya magonjwa yako yote.
Kuponya magonjwa yako yote. Unapoamka mzima, jifunze kumshukuru Bwana, na ndiyo siri ya kushinda magonjwa. Shukrani. Umeponyoka magonjwa mangapi mwaka huu? Umeponyoka magonjwa mangapi mwaka huu? Kila inapoitwa leo, shetani anataka uwe mgonjwa. Leo ungekuwa Muhimbili, ndio ingekuwa furaha yake. Kwa nini umshukuru Mungu, mtu wa Mungu? Hata kama unaumwa, una sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima, kwa sababu ya neno lake. Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5. Hata kama unaumwa na unanisikiliza, nataka nikuambie una sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alisulubiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hata kama unasikia unaumwa, nataka ujue umepona. Kama unaweza kuona makosa yako juu ya mwili wake, kama unaweza kuona mateso yako juu ya mwili wake, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hili likupe sababu ya kumshukuru Mungu, maana hata kabla magonjwa hayajaja tayari Mungu alikwisha kutengeneza provision, upaji wa uponyaji wako. Mshukuru Mungu kwa uponyaji. Kila inapoitwa leo, Mungu anatuponya. Kwa nini tumshukuru Mungu, mtu wa Mungu? Ni kwa sababu ametuponya magonjwa yetu yote. Alafu nakaa ibadani siku ya shukrani, then unasema sasa tunaenda kumtolea Bwana shukrani, na mama Angel unachukua 100, shilingi 100 na hii mabahasha hizi tunapewa bure bure hizi, unafinya ndani ya bahasha, then unakunja vizuri. Baba asante, tunapeleka sadaka ya shukrani. And then Mungu anakuangalia hivi anasema, msanii. Tuko pamoja leo. Kama tuko nyumbani usikie usema amina iliyo hai. Namba 2, kwa nini umshukuru Mungu? Kwa sababu atuponya. Namba 3, au komboa uhai wetu na kaburi. Au komboa uhai wako na kaburi. Kwa nini umshukuru Mungu na akutia taji ya fadhili na rehema? Wana wa Mungu nisikilize, Mungu ametuokoa na kaburi. Kama umeuona mwisho wa mwaka huu, sema haleluya. Mungu amekuokoa na kaburi. Thank you Jesus. Sema amina iliyo hai. Bwana amekuokoa na kaburi. Bwana amekuokoa na kaburi. Daudi akasema 128 katika Zaburi 124 kuanzia ule mstari wa kwanza, akasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Mstari wa pili anasema kama sio Bwana alikuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Wewe unajua kijijini ni watu wangapi wanakuinda? Wewe unajua nyumbani kwa baba yako, mama yako ni watu wangapi wanatamani leo wangemsafirisha wamlete maiti? Ni watu wangapi wanatamani leo ungekuwa umekufa? Maandiko anasema kama sio Bwana, ni watu wangapi wangetamani mume wako atweke tu ili wachukue nafasi yao? Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu tumezungukwa na wanadamu, tumezungukwa na watu waovu. Kama sio Bwana, kama sio Bwana, kama sio Bwana. Hata kuna wengine waliwekewa sumu wakala, lakini haikuwadhuru. Yule jamaa akashangaa, mbona nimemwekea sumu lakini haijamdhuru? Wengine mmekalia kwenye viti vya uchawi, mkakaa wameweka madawa hapo, lakini unatoka unadunda dunda tu hivi. Hawakuelewi kwa nini madawa yao haifanyi kazi, kwa nini hatujamaliza. Hawaelewi kuna anayekukomboa uhai wako, kuna anayekulinda na uhai wako. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Komboa uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema papa hapo angelitumeza hai, hasira yake waka juu yetu. Mstari wa 4 anasema papa hapo maji angetukarikisha, anasema mto ungalipita juu ya roho zetu. Mstari wa sita. Mstari wa sita anasema na ahimidiwe Bwana Asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ai, haujaliwa mtu wa Mungu. Januari haujaliwa, Februari haujaliwa, mwezi wa 6 haujaliwa, mwezi wa 7 haujaliwa, mwezi wa 10 haujaliwa, 11 ndio huo umepita haujaliwa. Hebu mpe Bwana makofi mazuri asubuhi ya leo. Haleluya. Haujaliwa. Na ukimshukuru kwa sababu haujaliwa, atakusaidia hautaliwa. Ukimshukuru kwa sababu umeponyoka, atakusaidia uponyoke. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Mstari wa 7 naupenda. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Hey! Nikasikia mtu mmoja akasema, unayenitazama we ni SKP. Yaani leo wewe ni nani? Ni SKP. SKP ni aliyeokoka. Ulitakana kukamatwa, lakini ukafanya nini? Ukaponyoka. Umeponyoka. Mwambie jirani yako nimeponyoka mimi. Mwambie nimeponyoka mimi. Hey. Kada mahaida. Mwanangu huyu mwaka huu alitembelewa na wageni. Wale wageni wakafanya sayansi kwenye nyumba yake. Amewakirimu vizuri vizuri. Wakafanya sayansi. Sayansi, mnafahamu sayansi nyinyi? Sayansi, utaalamu. Watu wamewakirimu. Damu zikaanza kumtoka. Zikaanza kumtoka. Sio damu za kawaida. Zikaanza kumtoka. Akaenda kwa jirani yake, boom, ikavuka mabomba. Alichukua nguo zote. Damu zikamtoka mpaka nguo zake za juu zote, kila nguo zote zikaloa damu mwili mzima. Ashukuriwe Mungu, alikuwa kwa rafiki yake. Akaingia nyumbani kwake. Roho karibu inamtoka. Siku moja akiwa hapa ibadani, nafikiri ilikuwa deliverance service. Natoka pale nje, anakuja pale. Ananiambia, baba, kila nikitaka kuja kitu kinaniambia nisiende. Lakini leo nimejipiga moyo konde nije nikwambie, mwanao mimi nakufa. Kuna kitu kinanila hapa. Nikasema, wewe shetani, unajua ni mtoto wa nani? Leo chukua virago. Nguvu zile zilitoka pale. Akiwa pale pale chini tena alianguka kwenye sakafu hiyo. Akafunguliwa saa hiyo, na saa hiyo damu zikakoma na maisha yake yakarudi leo. Ai. Leo. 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 Huyu ni mmoja tu. Wangapi ambao Mungu ametuokoa, ametuponya. I am a haidaba, I am an escapee, I am an escapee. Nimeponyoka. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Wengine hawajui. Wewe unasema uenda mimi hayakunipata kama hayo. Unajuaje? Unajua walikutegea namna gani? Alafu ukapita tu hata wewe hujui, haujui umelogwa, haujui umelogwa, haujui umelogwa. Kwa sababu mchungaji Ima kila siku anasema mishale yao. Wewe haujui. Wakati una prophesy, kumbe anapasua, anapasua. Wewe unapita wameloga, haulogeki. Umeokoka, umeokoka. Leo umeokoka. Mitego imevunjika. Umeponyoka, umeuona mwezi mpya. Haleluya. Umeokoka na utaokoka mpaka mwisho. So lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa kuiokoa nafsi yako. Kila inapoitwa leo, shetani anataka ushuke chini usitimize kusudi lako, lakini Mungu kila inapoitwa leo anakutengenezea mlango wa kutoka, anakutengenezea mlango wa kuponyoka. Anasema mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kwa nini msaada unaofuata? Anasema kwa nini mtego umevunjika? Kwa sababu msaada wetu, alitambua msaada wake, alitambua chanzo cha kusaidiwa. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hiyo ni point ya tatu, nguzo ya tatu. Namba 4, anashibisha maisha yetu, vinywa vyetu na vitu vizuri. Anasema ushibisha wema uzee wako na ujana wako aurejesha kama tai. Hiyo ni chakula Mungu anatupa, kitu kinachofanya tuishi. Mungu anakuwa mpaji wetu. Mshukuru Mungu kwa upaji wake. Kila inapoitwa leo, nguvu yako inafanyika upya. Aushibisha wema Uzee wako kama wewe ni mzee, na ujana wako aufanya upya kama tai. Ina maana ya kwamba lazima tujue ya kwamba leo tunaishi kwa sababu ya upaji wa Mungu. Usiinue mabega kwa sababu ya kazi unayofanya. Mshukuru Mungu kwa sababu ya kazi unayofanya, kwa sababu ni moja tu ya channel ya upaji wa Mungu. Mungu ndiye chanzo chetu. Kama kuna kitu kizuri umepata, basi ni Mungu amekupa. Jifunze kumshukuru Mungu kama mpaji wako. Zaburi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Yeye ndiye mchungaji wetu. Anaweza kutulisha kutoka kwenye chanzo chochote. Ninajua baada ya leo unapomshukuru Mungu kama chanzo chako, hautategemea tu mshahara. Mungu atakulisha kwenye vyanzo mbalimbali. Hautategemea tu business yako, biashara yako au taaluma yako. Mungu atakuonyesha yeye ni Baba. Anaweza kutuma kunguru akakutana na mahitaji yako. Anaweza kulipa pango yako kutoka kwenye chanzo ulichotarajia. Anaweza kuinua mtu akakupa nyumba bure. Anaweza kuinua mtu akakupa magari bure. Anaweza kuinua mtu akakupeleka ng'ambo bure. Anaweza kuinua mtu akakulipia watoto ada mwaka mzima. Yeye ni chanzo chetu. Usitambe na kazi yako, tamba na upaji wa Bwana. Shukuru Bwana. Usiache biashara yako ikuzuie kuja kanisani. Hebu mtukuze Bwana kwa sababu yeye ndiye chanzo. Chanzo. Ule wimbo wa chanzo unasemaje? Aha. Abudu. Studio niwekee huo wimbo. Hebu weka huo wimbo ili kwa dakika moja. Tutambue chanzo. Tunakuja kutambua chanzo. Yeye ni chanzo. Ninaomba tu dakika mbili. Chanzo. Hallelujah. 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 Chanzo. Chanzo cha biashara yangu. Chanzo cha upaji wangu. Chanzo cha afya yangu. Chanzo cha kibali nilicho nacho. Sema amina iliyo haya. Sio chakula ulichokula kimekupa afya.
Wewe bado ni Mungu.
Come on.
Acha upepo na uvume,
Kotalabayagadaba.
mimi nitakuabudu wewe,
Hey, ndio Bwana.
chanzo cha uhai wangu
Ndio Bwana, ni wewe tu Yesu.
na kuabudu.
Katalabahaida boskatelebana.
Acha giza lako litande,
Kinachokuzuia usimtumikie Mungu, kiambie.
nitakuabudu,
Mimi nitarudi kukuabudu tu wewe baba yangu wa mbinguni.
chanzo cha
Cha uhai wangu ndio Bwana. Kadabahande sabradabayaba.
na kuabudu.
Amen. Wana wa Mungu, lazima tutambue chanzo. Mungu ndiye chanzo. Sio kwa mshahara, Mungu ndiye chanzo. Nisikilize, ukinielewa upaji wako unaenda kuongezeka huu mwezi na mwaka ujao. Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiye chanzo. Muone Mungu zaidi ya hiyo biashara. Muone Mungu zaidi ya hiyo kazi unayofanya. Muone Mungu zaidi ya mume wako. Muone Mungu kwa ajili ya chochote kinachokusaidia. Muone Mungu kama chanzo. Chanzo. Yeye ndiye chanzo. Lazima tukitambue. Lazima tukishukuru chanzo cha uhai wetu. Namba 5. Kwa nini tumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ya nini? Tushuke kwenye Zaburi yetu pale chini. Kotalabaya. Anasema Bwana ndiye afanyayo mambo ya haki na hukumu kwa wote walioonewa. Kwa nini tumshukuru Bwana?
Kwa sababu kila chema ulichokiona kwenye maisha yako ni Bwana. Kila kitu chema unachokiona ndiye afanyaye mambo ya haki, mambo mema. Yeye ndiye nyuma ya kila kilicho chema. Kama kuna kitu kizuri kwenye maisha yako leo ni Mungu. Kama kuna kitu kibaya ni shetani. Kwa nini usiangalie hiki chema alichokitenda Bwana na umshukuru Mungu kwa chema? Katika Yakobo 1:17, kila kitu kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu kilicho chema. So mshukuru Mungu kwa kila kitu chema katika maisha yako. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu chema. Anasema kila kitu kitokacho, kila kitoacho kuliko kwema, kila kutoa kuliko kwema. Anasema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Yeye ndiye anatupa kila kitu kilicho kizuri, kila kilicho kamili kinatoka kwa Baba wa mbinguni. Nisikie mtu asema amina iliyo haya. Namba 6, ule mstari wa 7 katika hiyo Zaburi 103 mstari wa 7 anasema, nisikilize ili kwa makini, ili ni muhimu sana. Huu ni ufunuo nilipata na utakusaidia. Moja ya kitu ambacho kila mwezi, kila mwaka urudi kushukuru. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Jaribu kufikiria leo, Mungu amewatuma wana wa Israeli na ondoa tu Musa kwenye safari ya wana wa Israeli jangwani. Wana wa Israeli wataishia wapi? Wewe minus tu Musa. Aliyeinua fimbo bahari ya Shamu ikapita. Aliyelisemesha mwamba maji yakatoka. Aliomba Mungu akanyesha mikate kama mvua. Minus Musa, wana wa Israeli hawana kesho. Moja ya kitu ambacho mwana wa Mungu kila mwezi lazima utambue na umshukuru Mungu kwacho ni kumshukuru Mungu kwa kuhani wako. Kuhani wako. Kuhani wako. Watu wengi wapo kanisani lakini hawajui kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuhani wao. Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Yeremia sura ya 3 mstari wa 15 anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji. Hakuna mtu anayejipatia mchungaji. Tunapewa na Mungu mchungaji. Nitawapa. Je, kuna wakati unarudi kwa Mungu unamwambia Mungu, mwezi huu nimeshukuru kwa huyu mchungaji ulionipa. Wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Hebu nikufungue macho, nikutoe matongo tongo. Sema amina iliyo hai. Baada ya ibada hii maisha yako yanabadilika. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yao. Usiwahi kurahisisha, kutake easy mchungaji ambaye Mungu amekupa. I'm telling you. I'm telling you. Jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kwenda kwa mchungaji na umwambie mchungaji asante. Kila mwezi jifunze kumshukuru mchungaji wako. Unamwambia Mungu asante na unaenda unamjulisha mchungaji, mchungaji, baba yangu, nabii wangu, kuhani wangu, asante. Kule ni kumpokea. Anasema katika Mathayo 10 mstari wa 41, Mathayo 10 mstari wa 41, anasema ampokeae nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Je, unajua thawabu ya nabii? Watu wengi hawajui thawabu ya nabii. That's why nisikilize kwa makini, nasema hivi kwa ajili ya uponyaji wa wengi. Tunaweza kuwa tayari Mama Angel kutoa zaka. Wengi wanafikirianga zaka ni ya mchungaji. Sio mchungaji, ni kutaarifu.
Wengi mnatoa sadaka, mnasema sadaka, sadaka sio mchungaji Mama Angel. Nina mwasibu wetu hapa. Mama Mashikuzi. Sio mchungaji sadaka. Hata mimi sasa hivi nimeandaa. By the way, mwanzo wa mwezi napotoa sadaka, sadaka yangu ni kubwa. Jumapili kama hii, labda tuhesabu watu ambao sijui kama wapo, lakini anaitoa sadaka kubwa kwa sadaka. Mimi zaka yangu ninaitoa kwa baba yangu wa kiroho. Nimeiandaa tayari. Nikimaliza mfungo napeleka zaka yangu kwa mzee wangu wa kiroho. Napeleka zaka ya kanisa. Na mimi natoa, na fight, napigania uchumi wangu, napigania maisha yangu. Na usikilize. Sikiliza mtu. Sadaka hizo zote zinaendesha vitu ambavyo vinaendelea hapa. Vinaendesha vitu vingi. Ukiona tunaongea hivi, ukiona mitandao, vingi vinaendeshwa na sadaka zetu. Lakini katika hizi sadaka zote, hamna sadaka yako ilienda kwa kuhani wako. Umemaliza mwaka mzima leo, hamna siku umewahi kuchukua sadaka ukasema hii sio zaka, sio sadaka, hii ni ya kuhani wangu kama ya kwako. Kumwambia Mungu asante na kumwambia kuhani wangu asante. Now kuna kitu kinaitwa thawabu ya nabii ambayo watu wengi hawajui. Katika nyakati anasema mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtadhibitika, waaminini manabii zake nanyi mtafanikiwa. Nisikilize, watu wanaopanda kwa wachungaji wao, washirika wanaojua kupanda kwa nabii wao, hao ndio wanaofanikiwa. Sio kutoa sadaka. Sadaka ina kazi yake, sio zaka. Zaka ina kazi yake. Lakini kinacholeta mafanikio ya Mkristo aliye chini ya mchungaji ni sadaka anayopanda kwa mchungaji wake on personal. Hii sio ya kanisa, hii sio ya hii, hii sio mradi, hii ni ya mchungaji. Hiyo transaction ndio inaleta prosperity. Ndio maana yule mwanamke mjane, wakati nabii alimwendea akamwambia anaokota kuni mbili ale afe, ndio utaona tu kwenye Biblia mafanikio ya kila mtu ilitegemea nabii. And then akamwambia nenda utengeneze chakula. Akamwambia mtumishi wa Mungu, naokota hizi kuni, huu mlo tulionao ndio wa mwisho, mimi nile na mtoto wangu na tufe. And then huyo mama akaambiwa na nabii, wewe nenda utengeneze chakula, lakini usile wewe kwanza. Wewe tengeneza unipe mimi nile kwanza, mimi nile na mimi nikila unisikilize. Kama isivyo Bwana, chakula hicho hakitaisha mpaka mvua irudi. Yule mwanamke akaenda akatengeneza mle wa mwisho. Alipomletea nabii akala, maandiko yanasema unga wa yule mama na mafuta yaliyokuwa yamebaki hayakuisha mpaka mvua iliporudi. Haikuisha. Upaji wa kiungu. Yule mtoto wa nabii ambaye alikuwa anakata shoka lake likaanguka majini, alimkimbilia nabii akasema kilikuwa kimeazimwa, madeni hayo nifanyeje? Nabii akamwambia nifanyeje? Akamwambia cha kufanya, na kwa msaada wa nabii akarejeshewa chuma chake cha shoka. Mafanikio katika ufalme huu, siri iko kwenye nabii. Naturally, kikawaida hakuna mwanadamu anataka kumwona mwenzake akiinuka. Tunataka tuwe sawa. Mama Angel, umenisikia mama? Tunataka tufanane. Now, tukiwa hapa tunajenga kanisa, hakuna mtu ana shida ya kutoa hela aweke kwa kanisa. Tunaenda kununua viti, hakuna mtu ana shida. Lakini tunampa huyu mchungaji. Huyu bwana atakula vizuri kutuliko. Huyu na huyu na huyu na huyu akichanga tukampa wote. Ay, huyu bwana atakuwa fia. Hiyo ndio sababu watu wengi kanisani wanabakia maskini, kwa sababu sauti haitoi speaker, haitoi ukuta, haitoi jiwe, haitoi tiles. Sauti inatoka wapi? Nani anakubariki? Sasa kama wewe hauna chochote personally James cha kumkusa mchungaji direct, ujue Utaomba lakini baraka zako zitazunguka kweli. Mpaka zimefika, zitafika kwa kuzunguka kweli. So point yangu ni kwamba jifunze kumshukuru mchungaji wako. Jifunze kumwambia Baba asante na uonyeshe vitendo kwa kumshukuru kwa mchungaji wako. Fanya hivyo kila mwezi, fanya hivyo kila mwisho wa mwaka. Kumwambia tu Baba asante. Kwa nini? Bila ulinzi, kivuli cha mchungaji, adui atakula. Kuna binti hapa, sio kama yupo leo, yule wa ng'ambo ya pili, yuko, alikuja ibada ya kwanza. Huyo binti anasema hivi, anasema amefunguliwa hapa, amekuwa na mapepo ya kutisha. Juzi mama Kapinga amekuja hivi akaniambia, baba, bibi amenijia, ameniambia niache kwenda kwenye hili kanisa. Akaniambia hapa majirani kuna makanisa, akaanza kumtajia, nenda kwa haya, usiende kwa hili kanisa. Yaani hili ndio kanisa unaona, ukienda kwa hili kanisa tutakuwa, kwa sababu unatuharibia mambo yetu unapoenda kwenye hili kanisa. Hiyo binti amekuwa akiniambia juzi, alikuwa kwenye ibada ya kwanza, usiende kwenye hilo kanisa. Toka umeenda kwenye hilo kanisa mambo yetu yameharibika sana. Na wewe mnajua yule binti alivyokuwa ametesa familia yao. Amekanyaga hapa, amefunguliwa hapa. Wamemuonya karibu mara tatu. Juzi wakaenda wakamfinya miguu, akasema usiende huko, usitembee. Nimejivuta kuja hapa, nimekanyaga miguu yake tu na akapona, akaenda mzima straight. Wanamzuia asije. Kuna kitu kinaitwa spiritual covering, watu wengi hawajui. Anasema juzi aliponiambia huo ushuhuda, anasema aliponikaribia akasema ni nani amesimama kwenye kichwa chako? Anashika kiboko anataka kunipiga, anasema akamwona mtu amesimama, anasema huyu ni nani amesimama karibu na wewe? Ninakukataza usiende kwenye hilo kanisa. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa spiritual covering, ulinzi wa kiroho ambao uko juu ya kuhani wako. Can you imagine wewe unamaliza mwaka, unamaliza mwezi, haujaenda kutambua malaika wa mchungaji wako anayekulinda na kupigania hata wakati yeye hajui, wakati then unamaliza tu mwaka hamna shukrani hata. Sio lazima tuseme sijui tuchange change. Wewe, hii sio vitu vya michango, hivi ni wewe kutambua ya kwamba nina kuhani ambaye Biblia inasema nini katika kitabu cha Waebrania 13:17. Najaribu kumalizia hapo. 13:17, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Hawa watu ambao wanawaongoza wafanye kwa furaha. Na sidhani kama kuna kitu kinafurahisha kama mchungaji wako kusikia wewe unamappreciate, unasema Baba, Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaifanya. Sisemi kwa sababu ninahitaji chochote kwenu. Hata ninavyokaa mnaniona ni kama nina mahitaji. Nakupa kanuni. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli wakafurahia. Unataka kuona biashara yako ikipenya mpaka watu washangae, kuna mtu yuko nyuma. Natoa zaka, inalinda. Natoa sadaka, inanipanulia uwezo wa kupokea. Ninatoa sadaka ya nabii, inanifanikisha. So hakuna sadaka inayofanikisha katika sadaka zote kando na sadaka ya nabii. Maana hiyo sadaka ndio inagusa. That's why akamwambia, sikiliza, huyu ni baba yake. Mama Charity, huyu ni baba, ana mtoto na ana haki ya kumbariki mtoto wake. Lakini baba anasema usipoleta nikala siwezi kukubariki. Mnakumbuka Isaka? Lazima unipe nile ndio nikubariki. That means sina capacity ya kukubariki mpaka ulichonacho wewe kimeugusa moyo wangu, then nitakubariki. Kuna frequency ya baraka ambayo hauwezi kuionja mpaka kimekutoka wewe, kimemgusa moyo wa yule kuhani. Kuna mtu amepata elimu leo. Haya ni mahubiri ambayo wachungaji hawajihubiriangi.
Maana wanasema sasa watasemaje? Mimi nasema sema unachotaka, lakini najua wawili watatu wameinuka kupitia hapo. Bwana akubariki mchungaji. Unambariki na mdomo wako. Yeye ndiye akubariki na mdomo. Wewe unambariki kwa vitendo. Bwana ako. So matendo ya Mungu katika wana wa Israeli, angalia huko kwenye screen. Matendo ya Mungu katika maisha ya wana wa Israeli yaliamliwa na njia ambazo Musa aliwaonyesha kutoka kwa Bwana. Sasa matendo ya Mungu, unataka kuona Mungu akifanya vya kutisha, anza ku appreciate Musa. Na Musa hatakosa kuonyesha njia ya mafanikio kila inapoitwa leo. Tambua msaada wa Musa wako. Na mwisho, hii mwisho ni muhimu sana na ndiyo inabeba vyote. Mshukuru Mungu kwa rehema zake. Na katika hiyo Zaburi kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17, utaona kuanzia mstari wa 8 anaorodhesha mpaka mstari wa 17, amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, yeye hateti siku zote wala ashike hasira yake milele. Anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Mpaka mstari wa 17 anaongea kuhusiana na rehema za Bwana. So wana wa Mungu, nisikilize kwa makini. Rehema za Bwana ndiyo dawa yetu. Anasema katika Maombolezo, ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. 22 na 23. Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. So mtu wa Mungu, siku ambayo rehema za Mungu zinakoma, hapo ndipo nakwisha. Tunarudi kwenye pointi ya kwanza. Moja kitu ambacho lazima umshukuru Mungu, kama ulikosa na ukaponyoka, ni kwa sababu ya rehema za Bwana. Rehema za Bwana, mshukuru Mungu kwa rehema. Usisahau rehema za Bwana. Hakututenda kwa kadri ya matendo yetu. Kama angehesabu makosa yetu tusingesimama. So namba 7, mshukuru Mungu kwa rehema za Bwana. Kila mwezi kumbushe Bwana, niko nilivyo kwa sababu ya rehema zako. Niko hapa nilipo kwa sababu ya rehema zako. Kama sio rehema zako, mimi singekuwepo hapa. Mshukuru Mungu kwa rehema zako. Kila kitu ulicho leo na unachoweza kufanya ni matokeo ya hizi baraka 7, vitu 7 hivi. Wewe taja chochote, utarudi kwenye hivi vitu 7. Oh, nina kazi nzuri, unarudi kwenye upaji wako. Oh, nina afya, unarudi kwenye uponyaji. So kila kitu kinategemea hizi nguzo 7 ambazo kila mwezi na kila mara jifunze kumshukuru Mungu. Aidha kila siku namshukuru Mungu na kila mwezi tunarudi pamoja kumwambia Bwana asante. Ndio maana mwisho kesho, Jumapili ya kesho, leo tumerudi kumshukuru Mungu. Nataka nikuonyeshe kitu tunapomaliza ibada hii kitakubariki. Sema amina iliyo hai. Namna ya kumshukuru Mungu. Tunafikirianga tunajua kushukuru. Nataka nikuonyeshe namna ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kushukuru. Namna ya kushukuru. Ndio maana leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 11, lakini Jumapili ijayo tunarudi tukiwa na ufunuo huu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka. Ili shukrani yako ipate kibali na ihesabiwe kuwa shukrani, cha kwanza lazima ukusudie kushukuru. Lazima ukusudie kushukuru. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 tunaambiwa watu wawili, mmoja anaitwa Kain na mwingine anaitwa Abili. Maandiko anasema ikawa hatimaye Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Walikuwa wanarudi kushukuru. Mstari unaofuata, Abili naye akaleta wazao wa kwanza. Hebu soma huo mstari wa 4 kwa sauti, kama unaangalia soma kwa sauti, 1 2 tusome.
Bwana Yesu asifiwe. Na hatukusikia kule juu mstari wa 3 akitaka akakubali, lakini mstari huo kaleta sadaka kwa Bwana, wala hatukusikia sauti yoyote. Sadaka ikupokelewa. Mstari unaofuata, Bwana akatakabali Habili na sadaka zake. Na mstari unaofuata anasema, bali Kaini hakutakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa nini? Kwa nini Mungu hakunikubalia? Kwa nini Mungu hakupokea shukrani yangu? Mstari unaofuata, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inatamani wewe, lakini inakupasa uishinde. Anasema kama ukitenda vyema. You know, mtu wa Mungu lazima ukusudie kushukuru. Lazima ukusudie kushukuru. Kain alidhani ya kwamba Mungu ni Mungu wa kumpa chochote. Hakujua Mungu sio Mungu wa kumpa chochote. Mungu apokee kila shukrani. Kuna shukrani nyingi ambazo Mungu amezikataa kwa sababu hazikutoa kwa vigezo kwa kiwango ambacho Mungu anakistahili. Wana Mungu lazima tujue ya kwamba Mungu apokee kila shukrani. Na ndio maana maisha ya watu hayapandi kila siku. Kila mara usipotambua hiki kitu cha shukrani, maisha yako yatadumaa. Usipokusudia, usipopanga moyoni, hii ninakwenda mwezi huu kumshukuru Mungu, na kaa chini unahesabu baraka za Bwana, wema wa Bwana, mema aliyotutendea Bwana. Then ukiona wema aliyokutendea, nisikie mtu asema amina iliyo hai. Can you imagine? We sikia Mama Pascal, Mungu amekusaidia mwezi wa 11 mzima kwenye biashara yako, kwenye baraka, mume wako akibarikiwa na nini. Now huu leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Then unachukua noti ya 500 iliyojikunja ama ka 1000 kamechoka, hata kanoti kenyewe kamepauka, kanasema staki. Unakakunja, unakaingiza kwenye bahasha. Wakati wa kumshukuru Mungu unabeba kale kanoti, unaleta kwenye kikapu cha sadaka, unasema Baba, nimekuja kushukuru kwa ajili ya mwezi wa 10. Now kama tutalishwa na shukrani zetu, yani hiyo ndio uliotoa, ndio Mungu ataitumia kukulisha huo mwezi. Sijui tungefananaje. Ndio maana kuna watu hata wakijipaka mafuta hawatakati, kwa sababu wanachomtolea Bwana kilivyochoka ndivyo walivyochoka kwenye maisha. Namna unavyomshukuru Mungu is very lazima uwe intentional. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukusudie, lazima upange. Ninakwambia leo Jumapili ijayo tunakuja kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima. Kaa chini, angalia Mungu amenisaidiaje mwaka mzima. Ha? Ima huko. Na tena ima mmekaa wote. Ima kitu cha kwanza, ima kitu cha mwisho. Ha? Ima mwisho wa mwaka. Jumapili ijayo unakuja kumshukuru Mungu. Baba, umenilinda biashara mwaka mzima umeisha. Unachukua 5,000 unaweka kwenye bahasha. Baba, ninakushukuru mwaka mzima umenilinda biashara, nimetoka nimerudi mzima. Ninataka tu nikuonyeshe picha ya namna Mungu anavyoangalia mambo yetu. Point ya pili ni muhimu. Kabla hujashukuru, angalia shukrani yako kabla hujaleta kwa Bwana. Iangalie. Iangalie. Wengine tunaiangalianga tu mifuko ndio inaangalia. Unafanya tu hivi. Alafu mfuko wako unajua 1000. Hata kama ni 200, 500 iko hapo, unajua 200 ilivyokaa na 500 ilivyokaa. Unapochomoa unajua kuchomoa. Alafu uiangalii kabisa, unaingiza kwenye bahasha. Hata una mahusiano nayo kabisa. Alafu unaiweka pale ndani. Unasema Baba, asante. Angalia shukrani yako kabla hujaishukuru. Before you give it. Iangalie tena. Malaki 1:7. Malaki 1:7 anasema hivi, Malaki 1:7. Kuna mtu anapona leo, na kuna mtu anafunguliwa leo, na kuna mtu anainuliwa leo. Anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, Nanyi mnasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Je, mnajua kila mara tunapokuja kumshukuru Mungu tunampa chakula? James, tunamlisha Mungu. Alafu wamama kama mpo hapa nisikie mseme haleluya. Hii Dar es Salaam yetu joto limeanza. Unatengeneza mchicha. Baada mnakula jioni mchicha, kila mtu anapiga pale, mtoto amepiga pale, watoto wanga hata wakati mwingine wanawe anakuja anaingiza pale, alafu anakula. And then hiyo mboga inabakia hapo hapo. And then unasema wacha tukiweke tu hapa mezani, kesho asubuhi wakati wa mchana tutatumia. Na hii Dar es Salaam yetu na joto na huu mchicha, na ulikuwa na supu ya nyama ndani. Hebu niambie kile chakula mchana jana, leo mchana kitakuwaje? Sasa ndio Mungu anasema nyinyi mnanipa chakula kimechacha, ndio mnaweka mezani, mnaniambia nile. Mstari unaofuata anasema hivi, mstari wa 7, tena mnatoa sadaka aliye kipofu, si vibaya. Mnatoa sadaka walio vilema, wagonjwa, si vibaya. Haya mtoleeni waliwali wako, atakayekuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Tuna send off kataba haya. Lazima wajue mimi naitwa Anna. Kwenye send off jina langu, mmeandika jina langu kwa WhatsApp limesomeka na figa ya maana. Umekopa, umeweka kwenye send off. Haujakopa kutoa shukrani kwa Bwana. Kwa Bwana vilema, tolea Bwana vilema. Angalia unachoshukuru kabla hujaweka kwenye meza ya Bwana, kiangalie tena. Ndio maana wakati mwingine ukija kwenye ibada kama hiyo shukrani, and then unaangalia kitu ambacho unaenda kumtolea Bwana, unaona hiki hakifanani na mimi, hakifanani na alichonitendea. Wewe unachohitaji kufanya ni kuandika nadhiri. Chukua karatasi, andika jina lako, andika kiwango ambacho unaweza kutoa, then andika namba yako ya simu, na hii ndio nadhiri yangu. Hela hiyo inapoingia mkononi mwako, kwanza unapeleka kwa Bwana. Utakuwa umejifungua. Acha kutoa uchafu mbele za Bwana. Nitakupa point ya mwisho muhimu sana. Namba 4, namba 3. Tumia shukrani yako kuonyesha heshima yako kwa chanzo chako. Tumia shukrani yako kuonyesha heshima yako kwa chanzo chako. Malaki 1:6 anasema, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Namba 4, usitoe shukrani na huku unanungunika. Toa shukrani kama Wakorintho wa pili 9:7, Wakorintho wa pili 9:7. Toa kwa moyo mkunjufu, toa kwa furaha, toa kwa kuchangamka. Namba 5 ya mwisho, toa kwa kiwango chako. Mungu anajua viwango vyetu. Mungu anajua leo kama uko kwenye kiwango cha 200, huo sio mwisho wako. Wewe changamka na utoe hiyo 200 kwa furaha. Tena toa kwa moyo wako wote. Hicho ndicho unachoweza. Kitoe hiyo 200, itoe kwa furaha. Hakuna mtu atakumaka. Wewe na Mungu mnajuana. Hakuna mtu atakuonea ukitoa 100. Hiyo ndio ulionayo, hautaiba. Toa kwa kiwango chako. Toa kwa kiwango chako. Wakorintho wa pili 9:12. Mungu anajua kiwango chetu. Wakorintho wa pili 8:12. 8:12, sio 9. 8:12. Anasema hivi, 8:12. Maana kama nia ipo, mwambie jirani yako, kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyonavyo mtu, sio kwa kadri ya asivyonavyo. Hata hiyo Mungu sio mnyang'anyi, Mungu sio taperi, Mungu sio, Mungu ni baba, anajua level yetu, anajua huyu mtu anayo. Mimi mchungaji Ima, Mungu ananijua level yangu, kiwango cha baraka nilicho nacho. Kuna sadaka nikijaribu kuweka kwenye vile vikapu, Mungu atanipiga kofi. Nitasajili kwa maskini wa kutupa. Kwa nini? Mungu anajua kiwango changu. Jessica, Mungu anajua kiwango chako. Kama utatoa hivi na hiki sio kiwango chako, Mungu anajua. Mungu anajua.
Laura, Mungu anajua kiwango chako mama. Anajua. Hawezi kupretend, kujifanya. Then da, Mungu anajua kiwango chako. Kama ni 200, anajua huyu ni kwenye 200. Kama ni 500, Mungu anajua. Weka chini unaangalia. That's why ukifanya biashara ama unafanya kazi, acha Mungu awe kwenye akili yako. Kila mara unapopata kipato, muwaze Bwana. O Mungu umenibariki. Cha kwanza na kuwaza, nina ibada ya shukrani. Hiki kitu sio kitu cha kufanya tu mwisho wa mwezi, utajipata umeharibu. Nina ibada ya shukrani, nina zaka, nina sadaka yangu ya nabii, kuna miradi ama kingine. So unawaza hiki ndio kitu ambacho kinampa Mungu sababu ya kupa pesa zaidi. Una mawazo ya vitu vya Mungu. Hiki ndicho kinachomfanya Mungu asikose kukupa pesa. Na nina prophesy mwaka mpya unapoingia, hautakosa fedha katika jina la Yesu. Acha Mungu akuwe na sababu ya kukubariki na pesa. Mungu ukinibariki leo nitafanya hivi. Mungu hakuwa na shida ya kunibariki fedha, na ana shida ya kunibariki leo. Sasa cha kwanza akinibariki lazima nilipe zaka. Akinibariki lazima nitoe sadaka. Sina mjadala. Sina mjadala. Lazima niwaheshimu watumishi wangu, mababa zangu. Kuna mwingine naenda kumheshimu mwezi huu napomaliza maombi haya, na kwenda kumheshimu in a very big way. Kwa nini? Ninajua siri. Hawezi kujifanya bila kujizungushia vitu vya Mungu. Mtu wa Mungu, utastruggle kwenye haya maisha, hautafika. Lakini haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. So tushukuru kwa kumheshimu Bwana. Usinungunike, toa kwa kiwango chako, wala sio kwa lazima. Mtu asikwambie pale kwa kanisani usipokuwa na 10,000, hiyo ni kuzimu, ndio imekuambia huyo. Hamna. Hapo kwenye sadaka zenu kuna 100, kuna 500. Ina mia, no, 50. Kuna 50 huko ndani. Kuna 100. Sijui kama ni mtoto ndiye ametoa 50, lakini ipo. Na hakuna mtu amerudishiwa 50. Yote inapokelewa kama kutoka kwa Bwana, kama sadaka kwa Bwana. So kila mmoja wetu ana level, lakini nakushauri mtu wa Mungu, kama hautaki kushuka kwa kiuchumi, usitafute level ambayo sio yako. Achana na level ya watu wa chini. Kama Mungu amekuinua, kubali umeinuka. Onyesha umeinuka. Kama uko chini, usiendelee kubakia chini. Mwamini Mungu katika level yako na Mungu atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Na utakapomshukuru Mungu, cha kwanza Mungu atakuzidisha. Mazidisho yanakuja mbele yako. Ninatabiri mazidisho yako. Nasema natabiri mazidisho. Huu mwezi wa Disemba Mungu atakuzidisha. Mwaka ujao Mungu atakuzidisha. Unapomshukuru Baba, Yesu alishukuru na akawapa. Yesu hakula. Alichukua mikate akashukuru and then akawapa. Yeye hakula. Wao ndio walikula. Angalia, alirudishiwa vikapu 12 vya utele. Mazidisho. Namba 2, ukishukuru Mungu, Mungu anahifadhi kile ulichomshukuru Mungu kwacho. Mungu anakuhifadhi kwa kile ulichomshukuru Mungu nacho. Namba 3, ukimshukuru Mungu, Mungu anafanya tena kile alichokifanya. Ukimshukuru Mungu, Mungu anafanya tena alichokifanya. Na mwisho, ukimshukuru Mungu, Mungu anakupandisha cheo. Leo ninamuona Bwana akikupandisha cheo. Luka 19:17. Ninaona Mungu akikupandisha cheo huu mwezi wa 12, cheo kiuchumi, cheo kimaisha, katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulikuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, na uwe na mamlaka juu ya miji 10. Alikuwa mwaminifu kwa kilicho kidogo, Mungu akampa mamlaka ya kilicho juu. Kila mara unapokuwa mwaminifu kwa kidogo, uaminifu wa kutoa shukrani. Nisikie mtu aseme amen. Leo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa yale mambo 7 kwa dakika chache, kumwambia tu Baba asante. And then hatimaye tunapomwambia Bwana asante, shukrani yetu haijakamilika mpaka tumeweka thamani kwenye shukrani yetu. Thamani ni nguvu yetu. Tunafanya kazi, tunahangaika huku nje na Mungu anatubariki.
So tutamaliza kwa kumshukuru kwa nguvu zetu, kwa sadaka zetu. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Na shukrani ya leo ni kwa ajili ya mwezi wa 11. Lakini nataka uende nyumbani wiki hii na ukae chini na Bwana na utafakari. Jumapili tunarudi kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka mzima ametutenda mema. Nisikie mtu aseme amen. Simama kwa miguu yako uliyejifunza kitu na useme haleluya iliyo kubwa. Sema haleluya iliyo kubwa. Hebu muulize jirani yako umejifunza nini? Muulize jirani umejifunza nini leo? Jackson, umejifunza nini? Hebu njoo uniambie. Njoo. Umejifunza nini leo? Huyu tena amekuwa ibada mbili. Wewe umejifunza nini?
Nimejifunza kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayonitendea kwenye maisha yangu. Kwa mambo mengi anayonitendea kwenye maisha yangu.
Especially ni kitu gani utamshukuru? Dani, wewe utamshukuru Mungu kwa nini? Umejifunza nini? Nataka tu nijue kama somo limeingia.
Amen. Mimi binafsi nitamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kibali cha kazi, lakini pia ulinzi wa kiungu.
Umejifunza nini leo?
Leo nimejifunza kumshukuru Mungu kwa kumaanisha, hasa kwa ajili ya wazazi wa kiroho, kwa sababu wanasema wanaweka coverage, spiritual coverage. Kuna muda
Yeye amedaka tu ya baba wa kiroho. Jojo, njoo uniambie wewe umejifunza nini? Ukae vizuri kwa sababu uenda nakuita. Kama ulisinzia shauri yako.
Mimi nimejifunza mambo mengi kuhusu kumshukuru Mungu, hasa kwa swala la wazazi wa kiroho ambao Mungu ameweka mbele yetu.
Amepata wazazi wa kiroho tu. Unataka mtu mwingine aniambie kingine ambacho amemshukuru Mungu. Njoo niambie mama. Dori. Umejifunza nini mwanangu?
Nguvu ya shukurani. Shukurani huleta mazidisho kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa kumtegemea Mungu.
Hebu tumpe makofi kwa. Shukrani inaleta nini? Mazidisho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vipofu 10 waliletwa mbele ya elephant, tembo. And then wakaambiwa nenda mshike huyo mnyama, alafu mtamuelezea. Kuna mwingine akaenda kipofu aone, akashika ile trunk, akashika, akalipapasa papasa. Akamwambia umemaliza? Akasema ndio. Ndovu ni. Mwingine anaenda akalishika sikio, akalishika sikio, akaenda akashika. Mwingine anaenda akalishika mguu. And then sasa wakaanza kuambiwa kila mtu aelezee, wewe tembo ni nani? Ninaamini katika ibada hii kila mtu ameona kivyake, lakini kwa faida yake. Sema nimeona kivyangu kwa faida yangu. Sema nimeona kivyangu kulingana na matarajio niliyokuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo tunarudi kumwambia tena asante. Kumbuka huu ni mwezi wetu wa shukrani na sifa kwa ajili ya kutusamehe dhambi. Na kwa sababu tuko hai, nataka uinue sauti yako kwa dakika chache tumwambie Bwana asante kwa kutusamehe makosa yetu yote na hajatuhesabia. Inua sauti yako sasa, makosa ya mwezi wa 11 yote. Nisikia watu waliojawa na shukrani wamesamehewa. Nilisema mahali rehema za Bwana zinakoma, hapo ndipo uzima wako unakoma. Inua sauti yako mshukuru Bwana kwa kutusamehe maovu yetu yote, kwa kutusamehe maovu yetu yote. Sisi ni matokeo ya rehema za Bwana. Uzima wako ni matokeo ya rehema za Bwana. Mungu hajatuhesabia makosa yetu. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Unajua ulivyokosea, lakini Mungu amekusamehe. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante kwa rehema zako. Kotalamandерelebosia. Asante kwa kutusamehe Bwana. Asante kwa ufufuo wako. Asante Bwana Yesu. Rabakatolo bregedebosia la bregedebosia. Inua sauti yako mshukuru Bwana kwa kutuponya magonjwa yetu yote.
Hatujui ni magonjwa mangapi ambayo tuliumwa na hatukujua tunaumwa, tukapona automatic. Inua sauti yako leo, mwambie Baba asante kwa uponyaji wa magonjwa. Ametuponya magonjwa hata tusiyoyajua. Mwambie Baba asante, ametuponya kwa sababu imeandikwa mwenyewe Jehova alichukulia udhaifu wetu, akapigwa kwa sababu ya maovu yetu. Mwambie Baba asante leo, alichukuliwa kwa sababu ya maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie Baba asante kwa kutuponya magonjwa yetu yote. Mwezi wa 11 umetuponya magonjwa. Unapomshukuru Bwana kwa uponyaji wa mwezi wa 11, mwezi wa 12 hautaumwa. Mwezi wa 12 tauni haitakuangamiza. Inua sauti yako leo, mshukuru Bwana kwa kutuponya magonjwa yetu yote. Inua sauti yako mchana wa leo, hebu mshukuru Bwana kwa kuyakomboa maisha yetu na kaburi. Inua sauti yako leo. Tumemaliza mwaka, huenda katikati yetu hata mmoja atamzika mwenzake. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, ameyakomboa maisha yetu na kaburi. Adui alilenga tusione mwisho wa mwaka, alikulenga na hiyo ajali, alikulenga na hayo mabaya, alikulenga na ule uchawi, lakini Bwana ametuokoa nao wote. Inua sauti yako aisopridi agadea mchana wa leo, umshukuru Bwana, maana wachawi hawakuweza. Umeokoka leo, nafsi yako imeponyoka. Inua sauti yako. Waliokoka, inua sauti yako, mshukuru Bwana. Tumeokoka na kaburi, tumeokoka na kaburi, tumeokoka na kaburi. Familia yangu imeokoka na kaburi. Baba tunakushukuru. Lakina mahande lebregedebosia rashe kilaba riba dosopredia. Asante Baba, asante Jehova. Hata walipotushambulia tulipokuwa tumelala usiku, Bwana ukatulinda, Bwana ukatutetea, Bwana ukatupigania. Shakala bakatelia predia lekina mandele bregedebosia rababababaya. Hebu mshukuru Bwana kwa upaji wake. Ametushibisha na vitu vizuri, amekutana na mahitaji yetu kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya chanzo. Mwambie Baba asante, asante kwa ajili ya mume wako, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya kazi unayofanya, asante. Hebu mwambie Bwana asante. Tunakata bima, tunakata bima ya kazi zetu, tunakata bima ya biashara yetu kwa kusema asante. Tunakata bima ya afya zetu kwa kusema asante. Mwambie Bwana. Kotalaba yandele bregedebosa lekana mandele bregedebosa, kwa mema yote aliyotukirimia. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa kila mema aliyotutendea. Oh, mwambie Baba asante. Yeye hutenda mambo ya haki. Mwambie Baba asante, ametenda mambo ya haki, ametutendea mema, ametendea familia zetu mema, ametendea familia zetu mema, ametutendea mema. Wakati wabaya walitarajia mabaya tupate, Bwana ametutendea mema. Bwana amenitendea mema katika familia yangu. Walinikusudia kunishusha, lakini Bwana amenitendea mema. Bwana amenitendea mema. Nataka umshukuru Bwana, usiangalie yale ambayo hayajatendeka bado. Hebu mshukuru Bwana kwa yale ambayo tayari ametenda. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Hajaruhusu maadui watucheke, hajaruhusu maadui watusimange. Mwambie Baba, hatujaaibika na hatutaaibika, maana Jehova unafunika maisha yetu, umefunika uchi wetu. Baba tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya msa wako. Inua sauti yako leo kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amekupa, anatamka juu ya maisha yako. Kwa ajili ya mtumishi wako Maliki di Bahada, kwa ajili ya Askofu Kameta, ninakushukuru leo kwa ajili ya maisha yake. Kwa ajili ya Askofu Emmanuel Mayeko, ninakushukuru Baba kwa ajili ya maisha yao. Umewainua juu ya maisha yangu, wananiombea Bwana, wanaiombea huduma ulionipa, wanaombea familia yangu. Baba, ninakushukuru. Lakini mandalabaya wanakesha kwa ajili yangu, wananiwazia mema, wananishauri vyema. Baba, ninakushukuru kwa makuhani ulioniinulia. Inua sauti yako, mwambie Baba asante kwa ajili ya kuhani aliyekupa kutamka juu ya maisha yako. Mwambie Baba asante kwa rehema zake. Tumalize kwa rehema za Bwana, kumalize kwa rehema za Bwana. Hazijakoma na hazitakoma mwishowe. Inua sauti yako leo, mshukuru Bwana kwa rehema za Bwana. Katalabayanderebos, sakalabayanderebos, sandala bregadebosaya, shekila mandele bregadebosaya. Asante Baba, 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 asante Baba. Katika jina la Yesu tumemshukuru Baba. Inua mikono yako juu mbinguni. Mungu ananiambia kitu mchana wa leo, kwamba kuna watu wamelielewa hili somo, na kwa kuwa wamelielewa, Mungu anakutoa kwenye udogo mchana wa leo. Mungu anakutoa kwenye udogo, anakuleta kwenye majira ya mazidisho. Mungu anakwenda kukuzidisha kuanzia leo. Hili ndio neno nasikia sasa, ya kwamba kuna watu wamelielewa hili somo, na siku ya leo Mungu ananiambia nikuambie ya kwamba kuna mtu mahali hapa, Mungu anakutoa kwenye udogo. Mambo yalikuwa madogo kwenye maisha yako, na kwa kuwa umejua siri ya shukrani, Mungu anakupeleka kwenye utele. Mungu anakuingiza kwenye mazidisho. Mali zinazidia, fedha zinaongezeka, mali zinaongezeka mikononi mwako kuanzia leo. Kwa siri ya shukrani, hautakuwa mnyonge tena, hautafanya vitu vya kinyonge tena. Mungu anakuinua kuanzia leo. Mungu anapanua mipaka yako. Mungu anapanua uwezo wako. Mungu anapanua biashara yako. Mungu anaipanua kazi yako. Anakuwa mpaji wako kuanzia leo. Kuanzia leo unapomshukuru Bwana hata kwa kidogo ulicho nacho, Mungu anakuinua, Mungu anakuzidisha, Mungu anakuingiza pale kotalaba. Ninakuombea katika jina la Yesu, huu mwezi wa Disemba, kwa shukrani tunayompa leo, huu mwezi wa Disemba, yale ambayo macho haijawahi kuona, yale ambayo masikio hajawahi kusikia, wala ambayo haijawahi kuingia kwa moyo mwanadamu, yale ambayo Mungu amekuandalia Disemba hii, Mungu amekuandalia Disemba hii, anayafunua kwako, anayaachilia kwako, anaachilia kwako. Nasema pokea Disemba hii yale ambayo haujawahi kuyaona, yale ambayo haujawahi kuyasikia, yale ambayo haujawahi kuyashika. Disemba pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Kuna mtu uliingia kwenye ibada, maroho zilikufuata. Niliona hata hizo roho zikishambulia wanakwaya walivyokuwa wakiabudu. Zile roho zilikufuata. Ulikuwa kwenye vita vikubwa. Nilipo sense kile kitu, nikawa katika maombi wakati wa ibada. Zilitamba kila mahali, hata wanakwaya wakaanza kustruggle. Nikaona kwenye ulimwengu wa roho wakistruggle. Sasa kuna mtu aliingia amebebeshwa vitu ambavyo sio vya kawaida. Lakini wakati tunashukuru sasa hivi, zile roho zote zimerudi zilikotoka, zimerudi zilikotoka, zimerudi zilikotoka. Unatoka kwenye ibada Hii ukiwa huru katika jina la Yesu. Oh, nakutabiria katika jina la Yesu, maadui waliokuja na wewe wanakuachilia leo, wanakuachilia leo, hawatakuona leo katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Ibada ni kama josho. Ibada, wangapi wanalifahamu josho? Mnalifahamu josho? Linafanya kazi gani? Linaosha nini? Now, kila mwisho wa wiki wakulima wanapeleka ng'ombe zao kwenye josho kwa sababu ya kupe na wale wadudu. Wakichelewa utaona wadudu wamefunika kila mahali. Na unisikilize, nakupa siri kwa sababu ya kile nilichokiona katika ibada ya leo. Nisikilize wana wa Mungu. Usikose kuja ibada kwa sababu hauwezi kujua ni kupe gani imekuingia. Hauwezi kujua ni kitu gani kimekupanda, haujajua. Kuna mtu ameingia hapa ndani, ni kama nyoka zimemzunguka, ni kama wanyama wamemvaa. Maroho ziko hapa zikasumbua watu, nikajua za spirits zimeingia. Wana wa Mungu wana maombi, muombe, muombe ibada, msio mnachezea ibada. Ibada sio kawaida, vitu vinavyoingia kwenye ibada sio vya kawaida. Watu wameingia hapa, mmoja nika aya ya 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 ya. Na usikiliza, wakati neno linaendelea, wakati tumeingia kwenye kushukuru, pressure ikawa kubwa, zile roho zika, ile hali ya uzito ikatoweka. Sema amina iliyo hai. Now, kama yule mtu asingekuja ibada, huenda wiki hii huenda asingeimaliza, ama angeimaliza mahali pabaya. Cha kukosesha ibada kimelenga kukuua, sikudanganya. Cha kukosesha ibada kimelenga kukuua. Kama kuna udhuru wa kutosha kukosesha ibada, umelenga kukuua. So wana wa Mungu, ninawaambia tu hiki kwa sababu ya kile ambacho Bwana amenionyesha. Tusiache, maana tumekuja hivi, kuna kitu kimefunguka, kuna mtu amefunguliwa na yuko hai. Inua mikono yako sasa nikubariki katika jina la Yesu. Huu mwezi wa Disemba, Mungu akumbuke utumishi wako, Mungu akumbuke ibada zako, Mungu akumbuke sadaka zako, Mungu akumbuke zaka zako, Mungu akumbuke Redeemers Hour yako, Mungu akumbuke nadhiri zako za mwaka, na akubariki katika jina la Yesu. Akubariki katika jina la Yesu. Milango iliyokuwa migumu ikufungukie mwezi wa 12 katika jina la Yesu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, ingia kwenye majira ya mavuno ya ibada zako na sadaka zako katika jina la Yesu. Bwana kutetea, utamaliza vizuri, utamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ni siku ya tatu, tunakomboa mwezi wa tatu wa 2024. Tunakomboa kila sekunde, tunakomboa kila dakika, tunakomboa kila saa, tunakomboa kila siku, tunakomboa kila juma la mwezi wa tatu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani hauna fungu wala sehemu katika mwezi wa tatu 2024. Inua sauti yako sasa, tumalize kwa kuombea mfungo wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lekina mahanda baria sakina manglebredia bora dakatula bredia kwa brahana maya. Mwezi wa tatu tunakukomboa leo kwa damu ya Yesu, tunakukomboa leo, tunakutoa mikononi mwa shetani. Kotela bregedebosa lekiambredia, liambie jua hautangaza kunipiga, sitapigwa na jua mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mwezi utanisaidia, mwezi wa tatu, mwezi utanisaidia, jua litanisaidia, halitatoa taarifa zangu, jua halitatoa taarifa zangu kwa maadui zangu. Nyota hamtanisaliti, mtanisaidia, mtashindana na wanaoshindana nami mwezi wa tatu katika jina la Yesu tumemwomba Bwana, na wote tuseme amen.
Tunatangaza mwezi wa tatu umebarikiwa. Tunatangaza mwezi wa tatu ni wa Bwana. Tunaweka wakfu katika jina la Yesu. Shetani hana sehemu katika mwezi wa tatu mwaka ujao. Utakuwa mwezi wa neema na utakuwa mwezi wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakupa sababu ya kushukuru mwezi wa tatu. Mungu atakutendea mpinyo wa kushukuru vizuri mwezi wa tatu katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina iliyo hai.